Kijana, simama hapo kijana. Kijana, simama hapo. Simama hapo. Kuja hapa. Nani? Simama. Simama. Simama kijana. Deno. Deno. Simama, simama, nani simama, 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 Deno simama hapo. Deno. Deno simama hapo. Afande.
Nilimwambia mimi sio mgonjwa, akasema atanidunga sindano.
Kwa usikii huyu kijana ameniambia, anaambia huyo mtu, anaomba huyo mtu simu ampe apigie sijui wazazi wake, anampigia anamwambia atamuua.
Eh? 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 Ameshika hizi vitu. Anakwambia atakuua.
Kwa hivyo wewe ukimwomba simu anakutishia, anakwambia atakuua. Na hiyo simu nataka kupigia nani?
Mzazi.
Wazazi. Uwaambie nini?
Niwaambie mimi walinitoka
Sasa mbona ulimfuata?
Yeye aliniambia
Na mbona hata uko mchafu hivyo?
Mbona uko mchafu hivyo?
Hiyo siku alinipata nikicheza na watoto ndio.
Eh?
Hiyo siku alinipata nikicheza na watoto wenzangu ndio siku alinibeba. Na tangu siku hadi sijai.
Kutoka sababu mkula kitu? Kula, sikia afande.
Hello sir. Yes. Good evening. Mimi nimeshinda poa, tuko na Afande Mailu hapa. Kuna msitu hapa tumeokoa kijana mmoja. Na alikuwa na gaidi huyo mtu, huyo gaidi amefanikiwa akahepa. Sasa tunataka tupeleke huyo kijana hospitali.
Hiyo ni dispensary hapo.
Kuna dispensary iko hapa karibu, tunataka tumpeleke hapo.
Wakuje wa take record hapo, wachukue details za kijana. Hmm? Ya, bado hiyo gaidi.
Sasa hii kitu
Eh?
na hii direction tunaelekea.
Hmm?
Lakini mambo imekuwa mingi afande, nadhani kazi imeisha, kumbe hata ndio ndio inaanza.
Hmm? Unajua mimi nataka nikwambie kitu. Unaona afande? Sasa hii next suspect in line. Weke mtu. Mimi siweki mtu. Ndio mimi wewe ndo nafuata.
Sasa unaona mtu kama Alex, mtu kama Alex hata si mtu yeyote mwenye atakuwa kwa hiyo line hiyo hiyo hiyo
Eh? Eh?
hiyo ni kuangusha kuangusha. Hiyo hakuna mchezo. Unaona wanaleta mchezo,
Bro, kitu inaniuma.
kwanza tupeleke mahali wanatupeleka mahali si hapo.
Inasoma mbali ama bado iko? Inasoma round? Eh?
Songe mbele hapa.
Eh?
Hebu turudi hivi,
Turudi ama tuende hivi?
ingilia hapa, twende hivi.
Ama tuende hivi. Sasa tunaweza amua watafute manual basi. Whatever issue, as long as inasoma iko mbali, si ndio? Imewasilia? Kuja. Nataka turudi hivi, rudi hivi.
Turudie hapo.
Eh, kuja. Eh. Sasa si unajua sio lazima pia. Pia sio lazima pia tutumie, tunaweza amua kuwatafuta manually. Unaona afande? Au usijali. Weka simu kwa mfuko nikuonyeshe. Si imeshindikana? Kuja nikuonyeshe. Mimi afande, I swear nilienda shule afande. Sikudanganyi. Unajua? Mimi nashindwa. Eh? Mimi naona. Leo nikwambie kitu. Hakuna kirefu kisichokuwa na mwisho.
Lakini hawawezi jificha,
Afande, afande. Afande.
hawezi kuonyesha kwa mikono.
Afande. Afande, hebu kuja.
Kuna jamaa hapa.
Kijana, simama hapo kijana.
Mama.
Kijana simama hapo.
Wewe,
Simama hapo. Kuja hapa. Nani? Simama, simama. Simama kijana.
pande kimbiza ndio jalo.
Deno. Deno. Simama, simama, nani simama, simama, Deno simama hapo. Deno. Deno simama hapo. Afande. Wapi amehepa? Amehepa. Kuna fence pande ile. Amehepa afande, huyu kijana ataenda kijana.
Hebu kuja tusaidie.
Kijana wewe ni gaidi. Kijana kijana. Wewe ni gaidi. Kijana. Wewe ni nani? Unafanya nini hapo msitu? Wewe ni gaidi ndio.
Kijana.
Nani ni hapa?
Hebu sema jina yako, unaitwa nani? Benson nani?
Bashir.
Ha?
Bashir.
Wachira.
Basira.
Na huyo mtu umetoana naye wapi?
Mtoto kwa juu. Kwa juu.
Yeye aliniambia niite anko.
Ati?
Si anko.
Kwa juu. Kijana.
Unamuita anko, mlipata naye wapi ndio akwambie umuite anko?
Hii siku tulifunga shule, nilipata nikicheza na watoto wenzangu akaniambia.
Hebu ongea sana. Ati?
Tulifunga shule alipata nikicheza na watoto wangu.
Ha.
Watoto wenzako.
Eh,
Mlifunga shule nini?
last week.
Last week.
Na sasa wakati alipata ukicheza na watoto wenzako akafanya nini?
Akaniambia nimfuate, atanipea 200.
Alikuwa 200. 200 mlinunua nini? Iko wapi 200?
Bado
Hiyo 200.
Hebu enda chini, kaa chini kwanza. Hebu kaa chini kwanza, kaa hapo chini. 200 iko wapi?
Toa toa toa.
Kwa. Hebu.
Na ndio ni 200. Kwa hivyo alikupia akakwambia umfuate.
Yenyewe ndio ile 200.
Kuna kitu kingine alikupea?
Na kama mnaishi wapi? Unakaa na unafanya ile msitu?
aliniambia tu nikuje huku naye.
Mkuje huku. Mkuje huku na yeye. Kufanya nini huko msitu?
Niambia
Hebu afande kaa hapo, kuna kitu nimeona imeanguka pale. Hebu niangalie nini afande. Hebu hapa afande. Endelea kumuongelesha. Afande ona. Please sir. Excuse afande. Look here. What are this? Nini hizi?
Aliniambia ati mimi ni mgonjwa atanidunga
Alikwambia aje?
Alikwambia
ati mimi ni mgonjwa atanidunga
Alikuwa amekudunga?
sindano.
hajakuduga?
Wewe ni mgonjwa? Alikwambia ni mgonjwa na akakubali.
Nilimwambia mimi sio mgonjwa, akasema atanidunga sindano.
Kwa usikii huyu kijana ameniambia, anaambia huyo mtu, anaomba huyo mtu simu ampee apigie sijui wazazi wake, anamtishia anamwambia atamuua.
Eh? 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 Ameshika hizi vitu. Anakwambia atakuwa.
Kwa hivyo wewe ukimwomba simu anakutishia, anakuambia atakuua. Na hiyo simu nataka kupigia nani?
Wazazi.
Wazazi, uwaambie nini?
Niwaambie mimi walinipika mama.
Sasa bado ulimfuata.
Na yeye aliniambia atanipea 200.
Na mbona hata uko mchafu hivyo?
Mbona kumchafu hivyo?
Hiyo siku alinipata nikicheza na watoto ndio.
Eh?
Hiyo siku alinipata nikicheza na watoto wenzangu ndio siku alinibeba. Na tangu siku hadi sijaenda bafu, sijaibadilisha.
Kwa hivyo
Siku ngapi?
Kwa hadi one week ndio inaisha.
One week. Na unakulanga nini? Unakulanga?
Wanaletanga nyama zingine hapo hata hazina taste.
Ati?
anakuleteaga nyama huku kwa msitu.
Na hazina taste.
Kwa nyumba. Leo ndio nimekuja kwa nyumba, kwa msitu ama mna
Mnakwaka anakuletea huku kwa nyumba. Na leo mkakuja huku kwa msitu. Ndio akakwambia ni mgonjwa anataka kudunga shindano na hizi vitu. Ai.
Mara unaruka sana kijana, hebu simama, hebu simama basi, simama.
Simama.
Simama pole basi. Uko na namba yako kwa kichwa? Hapana, vilikuwa namba ya mtoto.
Hebu tuchukue hiyo.
Hebu kijana, hebu tulia. Mbona roho inaduma sana? Eh?
Kwa hivyo hakuna siku nyingine ashai kuleta kwa msitu, ni leo tu. Leo ndio amekuleta huku.
Hiyo na unakulanga ni ya nini?
Kwa hivyo inaonekana afande, inaonekana alikuwa anakuja kupiga hiyo mission.
Mimi hadi sijui ni
Si unaona amebeba mashindano na leo ndio.
Kijana, hizi sindano. Ukijua bado kijana, hebu nione kijana, hebu hapana nichukue hapo hivi.
Ama umesahau kuna kitu kingine
Hebu tutapitia hapo tuangalie hapana. Kijana, umeruka sindano yote?
nyama.
Eh?
Eh.
Na hii kufura na nini kwa hapa? Ama umedungwa bila kujua? Ulidungwa. Na nini? Miti.
nini hizi umebeba kwa mfuko?
Nini ndio mfuko hizi?
Ni hiyo pesa.
Kijana wangu. Hebu nini hivi? Nini kwa? Ni tishu. Ya nini? Amekuwa na kabeba hiyo tishu. Ya nini sasa?
Sasa huyo mtu alikuwa na nia gani na huyu mtoto?
Kama hiyo ilikuwa inatumika kama cotton wool.
Si ndio hii sasa?
Kijana, unajua huyu mtu alikuwa. Huyu mtu anadunga watu sindano wakishalala, Anawatoa kidney.
Huyo
Umeelewa? Babako mnaishi bana.
Hebu nipe namba ya mzazi.
Umesema kwenye junction.
Junction.
Junction ni wapi afande? Ni Ngong. Junction Ngong, si ndio?
Hii ni ya baba ama ni ya dadi? Ni ya mami?
Ni dadi.
Ni ya dadi.
Ngenda safe tu, safe tu.
Ni safe.
Tutampigia. Hebu rudisha hivi vitu, rudisha hiyo kichwa, hebu nibebe hizi vitu. Hivi next bit eh? Jana kwa hivyo chochote. Hebu.
Hajanifanyia kitu.
Hujafanya chochote. Hebu na mguu hivi. Unafanya chochote kijana?
Kwa hivyo kwa nyumba nakuletea nyama tasteless, hazina taste.
Na mbona usipige nduru kwa nyumba? Mbona usipige nduru kwa nyumba?
Aliniambia nisipiga nduru, hadi aliniambia nisiongee na majirani. Wasijue kama niko kwa nyumba.
Ulikuwa unatoka nje? Ulikuwa unakaa tu hapo kwa nyumba? Kila wakati uko hapo kwa nyumba? Ulikuwa unalala, kazi yako ni kulala tu. Ukiamka asubuhi chai iko na lunch iko.
Eh, ilikuwa. Ah, lunch haikuwa.
Ni usiku na usiku
Usiku ndo alikuwa ananiletea nyama.
nakuletea nyama. Na hiyo nyama ni ya nini ukiangalia?
Na kuna watu wengine wanakujanga kwa hiyo nyumba.
Hakuna mtu mwingine asiyekuja kwa hiyo nyumba.
Mwingine ashaikuja.
Umesema kuna miaka ngapi?
Kuna 12.
Uko grade?
6.
Grade 6. This is a small boy afande. Si ndio? Wewe unajua mimi nakuhurumia. Wewe ndio amefanyia jamaa. Uko sure? Na sababu mbona ulikuwa unakimbia? Mbona unakimbia namfuata?
Nilikuwa nafikiri ni watu wabaya.
Anafikiria sina vibaya.
Sasa unakimbia na mtu mbaya, sisi unatuacha. Eh? Sisi sasa ndio tumekuokoa sasa.
Hebu fanya mkono kijana. Hakuna kitu jamaa amekufanyia kijana. Hebu fanya kichwa hivi. Hakuna kitu anakufanyia kijana. Uko sure hujadungwa sindano? Kabisa.
Kwa hiyo nyumba hakuna mtu mwingine anakuja.
Wewe tuende hivi.
Hebu vaa sweta yako kwanza.
Vaa sweta. Unaona siku nyingine ukiona ile siku yote unaona unacheza mahali naona mtu anakaa. Huyu mtu vile alikuja alikuwa amevaa nguo ya polisi. Au amevaa nguo ya polisi? Nguo ya polisi amevaa leo?
Alivaa jana.
Alivaa jana.
Alivaa jana.
Hapa msitu mlikuja saa ngapi?
Ilikuwa asubuhi.
Asubuhi, mapema sana.
Sio sana. Ilikuwa saa 3 hapo.
Mlikuja na gari gani?
Nilitembea.
Mlitembea? Unajua akitembea yeye ni mchinjio, yeye anavaa nguo ya askari sasa. Mtu hawezi shuku. Huyu jamaa anaitwa Dennoh. Anaitwa AFANDE DENOH. Sema AFANDE DENOH.
AFANDE DENOH.
Anaitwa AFANDE DENOH. Na tumekuwa tukimtafuta, anaiba watoto. Anachinja watoto, anauza kidney. So kuwa careful. Next time unaona kitu kama hiyo, unaona mtu anakaa, mtu anakukalea stranger. Jaribu kumkaribia. Umeelewa? Mimi naitwa Mailu. Naitwa AFANDE Mailu. Nataka kuambia jina yake.
Naitwa AFANDE DENOH.
Unasikia?
Unasikia vile afande amekwambia? Mtu akikununulia kitu, Mtu stranger yote akikuongelesha kwa njia usimuongeleshe, wewe enda zako, unasikia?
Kataa.
Na mtu akikuongelesha na ni mtu mzima hujaimuona, ongea na yeye.
Sasa afande twende.
Hata akupee nini, usikubali, unasikia?
Unaona hizi vitu afande? Hata nataka tuone kama labda kama hizi kuna dawa, chupa ilikuwa na dawa ama juisi sasa hivi ama kuna chupa ilikuwa na kitu. Kuna chupa ilikuwa na dawa. Alikuwa na chupa.
Alikuwa na chupa ama amekimbia nayo.
Na kama amekimbia. Ah, karibu nimedunga jicho nani? Lakini karibu nilikuwa na chongo. Sikudanganyi. Nakuta ndio kijana.
Vuta ndani.
Yaani Dennoh hivi
Huyo mtu ana mbio afande.
Very dangerous. You know, he's a trained guy, first of all. He's a trained guy. Officer, to be honest, I'm shocked. To be honest, afande, I am shocked.
Nilikwambia si lazima tukue na hao watu.
Si ilikuwa ni hapa afande, sio? Kijana, sasa hapa mlikuwa mnaongea nini? Nikuulize tu.
Alikuwa ananiangalia, alikuwa ananiambia mimi ni mgonjwa na nidunga sindano.
Hebu afande sikia hiyo.
Ha?
Alikuwa anakuambia aje?
Mimi ni mgonjwa atanidunga sindano.
Alikuwa anakuambia na kudunga sindano wapi?
Kwa mkono.
Kwa mkono. Alikuwa na kisu? Mmoja ana kisu. Kijana, nikwambie kitu. Mtu angekudunga sindano, eh? Unasema zile ni sindano hizi manido hizi. Angekudunga sindano, ungeanguka, ungepoteza fahamu, angekuchinja, achukue kidney yako na akuache hapa, ukulwe na fisi. Ama ukulwe na mbwa. Umeelewa? So next time ukiona mtu anakuelea stranger, ambia hata watoto wenzako. Tunaenda kwa station, mamako atakuja kwa station. Umeelewa?
Kama ukiona mtu stranger anakuita unakimbia, unaambia mtu mzima, unamwambia yule mtu ananiita na simjui.
Ama afande sioni haja ya kwenda usiku kwanza kijana ashughulikiwe.
Peleke hospitali, huwezi mpeleka nini?
Hebu piga simu.
Ambia mkubwa wakuje.
Andikiwa hata hiyo B3 sababu sasa.
Ambia tuende hospitali hapo kwa hiyo dispensary.
Mkubwa nimwambie.
Mwambie tumenasua kijana mmoja. Tumeokoa kijana mmoja. Kijana pole. Hebu kaa chini, kaa chini hapo. Pole. Kutoka asubuhi umekula kitu? Chakula, sikia afande.
Hello sir. Yes. Good evening. Mimi nimeshinda poa, tuko na Afande Mailu hapa. Kuna msitu hapa tumeokoa kijana mmoja. Na alikuwa na gaidi huyo mtu, huyo gaidi amefanikiwa akahepa. Sasa tunataka tupeleke huyo kijana hospitali.
Hiyo niende dispensary hapo.
Kuna dispensary iko hapa karibu, tunataka tumpeleke hapo.
Wakuje wa take record hapo, wachukue details za kijana.
Sasa tulikuwa tunauliza ufike hapo, mchukue records za huyo kijana ndio sasa aweze kutibiwa. Okay. Ya, sawa, hebu ongea na Mailu.
Yes sir. Yes sir. Yes. Yes sir. One boy, aged 12 years. He is in grade 6. Umesema grade 6? Yes sir, grade 6 sir. A very small boy. Now we are not aware of what that nigga, that criminal has to him. And we are not even calling him suspect, big name. That is Denoh. Ni AFANDE DENOH. Yes sir. He is fully dressed, even with crown. Yes sir. Unaona ile msitu mwingine tuliokolewa, ile kijana mwingine tuliokoa, ule kijana mwenye alikuwa anasema anatoka sijui wapi. Pande ya Western. The same same forest. Now, in this case, this boy, like, ana act normal, but in reality, looking at him, seems like there's something abnormal with the body. Juu amemweka amepea nini? Ni kama hayuko sawa. Yeye akiuliza anasema ako sawa. Yes sir. Anasema ako sawa lakini ujue huwezi amini kama ako sawa. Lazima tuende hospitali aangaliwe. Yes sir. Hebu kijana simama. Yes sir. Yes sir. A very young boy, very young boy. I've just said, ni 12 years old. I cannot guess ni wa futi ngapi, but ukiangalia hawezi pita futi 3. Kama ni nne. Hii ni futi 3, sio? Ama ni futi 2? Futi 2 na nusu, tuseme futi 2 na nusu. But the thing is, kujeni na records hapo, kujeni na every detail hapo kwa hospitali, hiyo dispensary, aangaliwe tafadhali. Yes sir. Mtende afande. Yes sir. Yes bwana.
Twende, twende kijana.
Ya, tumepata wako na syringes, eh? Syringes mbili na amekimbia sasa tujui kijana tunamuuliza kama jamaa alikuwa na kisu ama whatever. Kama alikuwa anataka kumdunga sasa alale, wafanye operation zao. Yes sir. Okay, thank you sir.
Twende, twende kijana.